Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tunaendelea kuelimishana elimu mbalimbali ambazo zinahusu mambo ya adhkar, mambo ya swala za Mtume. Hakikisha kama bado huja subscribe katika YouTube channel yangu, basi bonyeza neno limeandikwa subscribe ili uwe ni mtu wa kwanza kupata darasa zangu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikujalia kupata klipu hii, basi share kwa watu wengine ili na wao wapate faida. Leo nimekuandalia uradi huu, nimekuandalia askari hii ndugu yangu mpendwa, ili na wewe ukaifanyie kazi inshallah. Mimi nimeshaifanyia kazi alhamdulillah, na mambo yaenda vizuri tu, na wewe nenda kaifanyie kazi uradi huu, Mwenyezi Mungu atakupa kile ukitakacho. Uradi wewe anasema hivi, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, man qala la ilaha illa Allah 70,000 bushira lahu bil jannati qabla mautihi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man qala la ilaha illa Allah, mtu yoyote atakayesema la ilaha illa Allah 70,000 marra, mara 70,000, bushira lahu bil jannati qabla mautihi, huyu atabashiriwa pepo kabla ya kufa kwake. Ukisema la ilaha illa Allah mara 70,000, basi utabashiriwa pepo kabla ya kufa kwako. Hizi mara 70,000 haina maana kwamba usome kikao kimoja, no. Unaweza leo ukasoma mara 3,000, kesho mara 1,000, kesho kutwa mara 2,000, mpaka zitimie mara 70,000. Haina maana kwamba kwa siku nzima usome mara 70,000, haina maana hiyo. Kwa siku unaweza kusoma mara 1,000, kesho unaweza kusoma mara 1,000, kesho kutwa mara 3,000, kesho kutwa mara 10,000. Inategemea na uwezo wako na inategemea na wakati wako. Lakini tu katika maisha yako ukisema uradi huu mara 70,000 ndani ya maisha yako, sio lazima kwa siku moja, basi Allah atakubashiria pepo kabla ya kufa kwako. Kwa ukianza leo ukasema la ilaha illa Allah, sawa, ukianza leo mpaka pengine mwezi mmoja mbele ukawa umetimiza mara 70,000 ndani ya mwezi mmoja, basi Allah atakubashiria pepo kabla ya kufa kwako. Haina maana kwamba lazima 70,000 uzilete kwa siku ya leo, haina maana hiyo. Unaweza ukaleta kidogo kidogo, leo mara 100, kesho mara 700, kesho kutwa mara 1000, unapanda tu, unaweka hesabu mpaka zitimie mara 70,000. Zikifika mara 70,000, basi Mwenyezi Mungu atakubashiria pepo kabla ya kufa kwako. Si maneno yangu, ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa ukipata uradi huu, mpe na mwenzako, ni la ilaha illa Allah mara 70,000. Mwenyezi Mungu atakupa pepo kabla ya kufa kwako. Na sio lazima usome kila siku, unaweza kusoma kila siku mara kidogo kidogo mpaka zitimie mara 70,000. Na Mwenyezi Mungu atakujalia kheri, utapata pepo kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa ta'ala, kwa sababu haya maneno ni ya Mtume na sisi tunaamini maneno ya Mtume kwa sababu yametoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atufanyie pesi na tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.